Sema katika kitabu chake cha Hukumu Taswir, anasema falmahu la yakunu illa, kufuta haiwi isipokuwa katika futa zilizochorwa. Na hadithi ya Aisha aliweka pazia lina sura, akakataa kuingia, akaamrisha pazia litolewe lile. Riwaya sahihi pia iko katika riwaya nyinginezo inda Ahmad. Kwa hiyo picha asili yake ni haram. Sasa wale wanaona kwamba sisi tunaweza kuchukua picha kwa haja au na dharura, kama vile picha za kwa ajili ya mawaidha, kwa mtu achukuliwe video kwa ajili ya dawa na mawaidha, sibidi achukuliwe yeye tu darasani akiwa anafundisha. Na ndivyo tulikuwa tunaafikiana hivyo. Abdurrauf al-Munawi naye anajua hilo, anakubali hilo. Kwa sasa hivi mnaona picha zake zinaenea kwenye ma YouTube, ametawassaa sasa mpaka sasa wakienda uwanja wa ndege wanachukua mapicha huko. Kile ambacho yeye alikuwa anakikataa, anasema kwa ajili ya darsa, fatwa ya Sheikh bin Baz asema hivyo. Sababu Sheikh bin Baz alikuwa anaona picha na anaona picha ni haram, video pia ni haram. Aona kwa ajili ya haja na maslahi ya dawa anaweza akachukuliwa yule anayefanya dawa, na ndiye amesimamia hapo. Sasa kama ulifanya kwa ajili ya dharura au na haja uliyoiona ukaona mimi nitachukua video, si ubaki basi biqadri ma tahtajuhu dharura. Na tulisema mara ya kwanza bwana, mapicha anasema kuchukua darsa, muhadhara na mfano wake hakuna shida kwa haja na dharura, sawa, ijapokuwa sisi hatuoni haja hiyo, hatuoni. Mimi nilimwambia pia kuna haja gani ambayo umeiona ambayo mashaka wenzako hawakuiona? Dharura gani uliyoiona wenzako hawakuiona tangu wameanza kufanya dawa wamekuja juzi? Lakini sasa imekuwa tena si haja na dharura, biqadri ma tahtaju dharura, imekuwa sasa hivi ni tawassul. Wakitembea na wanafunzi wao wakienda uwanja wa ndege wanachukuliwa picha wote wanaenda huko. Sasa sisi tunapoelekea sasa, basi useme tu picha yafaa sasa hivi, useme tu kwamba picha yafaa, kuchukua mapicha yafaa, useme tu hivyo. Na ukisema hivyo tutakwambia na kukumbusha kauli ya Hudhaifa radhiyallahu ta'ala anhu, sema inna dhalalata haqqu dhalala an ta'rifa ma kunta tunkir wa tunkira ma kunta ta'rif. Dhalala ya wazi ni wewe ukakubali ukakifanya ulichokuwa unakipinga, au la aksi, au ukapinga ulichokuwa unakikubali. Wa iyyaka watalawun fi dinillahi, ole wako tahadhari kubadilika badilika katika dini ya Allah. Ulipokuwa umesimamia mara ya kwanza wasema picha hazifai, hapa ni kwa haja na dharura. Je, hiyo unaifanya ni haja na dharura? Na kwa nini ufanye hivyo? Nilisema Hudhaifa kumwambia Ibn Mas'ud, alam yatika al-yaqin, haukuwa na yaqin, haukuwa na ilmu katika wakati ule. Kwa hivyo mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na ufanye kitu kwa ajili ya dini. Ufanye kitu kwa ajili ya dini kweli utabaki sawa sawa, utabaki salama. Lakini kama mnafanya kwa ajili ya kuwaonesha watu, wallahi mtafedheheka. Kwa hiyo tumcheni Allah sisi sote masalafu. Ndio.
Naweza tukakuta ulamaa wakali sana picha au
Naam.
kwa au wanaigwa.
Wao kuchukulia Sheikh Fauzan au Sheikh Al-Albani anasema picha wao wasema hazifai. Mbona wewe unachukuliwa? Mimi nakwambia haifai, alafu unaniambia yafaa. Mbona sitochukuliwa? Yaani kuna vitu viwili. Unajua kuna tofauti tunapozungumzia hukumu, kwa sababu mashehe sio dalili. Kitu cha kwanza, mashehe sio hoja wala si dalili. Ukiambiwa uzinifu ni haramu alafu akapatikana shekhe anazini, unaweza ukajenga swali, mbona nyinyi wenyewe mnazini? Si pia hili jambo la kwanza, wewe si hoja, si ndio? Hoja na alichokiharamisha Allah na alichokataza nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio hoja. Sisi tuye kwenye hoja, picha yafaa haifai, waacha mashehe kwanza. Sasa sisi tumekataza kufanya taklid, haifai, si ndio?
Mashekha wanafanya ni sawa, si sawa. Kwa hiyo kwanza like pembeni, bila kuanza kujadili kwamba sasa unajua mji wao Maka, Madina zilivyo hizi, kuna kamera zimewekwa msikitini nini, bila kujadili kwanza hivyo daula labda viongozi na nini. Kwanza tuje kwenye dalili. Sisi tumeharamishwa kufanya taklid. Sasa watu wenye jihada ya kusoma na wanafunzi, mashekhe hawaruhusiwi kufanya taklid. Sheikh fulani anachukua TV, anachukua video na wewe ukachukua, ndio dini hiyo? Almuqallid laysa bialim, muqallid si alim. Jambo la pili, kwani je ni sharti kufanya da'wa na wewe umejitenga na kile unachokikataza, kwamba unaharamisha kitu na wewe unafanya, wataja dalili ya haramu wa kitu fulani wewe unafanya, ni sharti kwamba wao wawe hivyo? Sio sharti. Sahihi ni kwamba sio sharti. Alimamu naye ameeleza. Jambo lingine, kuna kitu kinaitwa, sisi tutazungumzia fatwa za ulama, wao kuchukuliwa ni kitu kingine. Wewe unaweza ukawa unaona picha ni haramu na ukawa unachukuliwa. Kwa hiyo kinachoangaliwa, mimi nasema picha ni haramu iftaan hasba al-adilla, fatwa zilivyokuja dalili. Swala la mimi kuchukuliwa ni mimi nafanya, ima kuna hoja, kuna kitu ninakiona mimi mwenyewe sijakitaja kwa sababu naona hakina nguvu, au labda wadhi wangu, hali yangu na mazingira yangu. Kwa hiyo ndio maana sisi ni umma tuubidna bidalil, tumefanya tuabudu kupita kwenye dalili, si kuangalia watu. Wa atiu Allah wa atiu rasula, bas. Tukiambiwa tuwafuate mashekhe, sawa. Fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Kwa hiyo turudi kwenye Qur'an na Sunna, tutarudi hapo, tunawarudisha watu huko. Fa idha jaahum amru min al-amn wal khawfi adha'u bihi walau radduhu ila rasul wa ila uli al-amri minhum. Kwa ulama wataja hadithi hivyo, ziko hivyo. Yeye anaharamisha, yeye anachukuliwa, maana dalili zinamuunga vile alivyoharamisha yeye. Lakini kuna jambo lingine wakati.